Serikali pia inaendelea kuzipitia sera na sheria tulizonazo kwa lengo la kuongeza fursa zaidi kwa wazawa. Lengo la serikali ni kuwawezesha zaidi wananchi wapate kufaidika na fursa za masoko ya bidhaa zao, kandarasi na huduma wanazozitoa kwenye miradi ya uwekezaji inayoanzishwa na iliyopo katika maeneo yao. Ndugu wananchi na ndugu wajasiriamali, nimeelezwa kwamba miongoni mwa makubaliano yaliyosainiwa kati ya wakala na taasisi nyingine yanalenga kuongeza fursa zaidi za masoko ya bidhaa za wajasiriamali. Makubaliano kati ya ZAEA na ZBS yatafanikisha kuwapatia wazalishaji wetu alama ya ubora kwa gharama nafuu kutoka shilingi 700,000 kama tulivyoelezwa hapa za awali hadi shilingi 50,000 tu. Ni mategemeo yangu kuwa hatua hii itawezesha kutatua changamoto ya kukosa sifa ya kuyafikia masoko ya ndani na nje ya nchi. Niwaombe wajasiriamali wetu hapa Zanzibar muitumie nafasi hiyo ili muweze kufaidika nayo, kwani nyinyi ndio walengwa wakuu katika makubaliano haya. Natoa pongezi kwa wakala kwa hatua hii ya kuona haja ya kushirikiana na taasisi na wadau hao wenye malengo yanayofanana katika kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi. Ni imani yangu kuwa kila upande utatekeleza vyema majukumu yake kwa mujibu wa makubaliano hayo ili faida halisi iliyokusudiwa iweze kupatikana. Ndugu wananchi na ndugu wajasiriamali, nimefarijika sana na takwimu zilizotolewa kwamba jumla ya wajasiriamali 1615 wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali na wajasiriamali 19,373 wamepatiwa mikopo isiyo na riba yenye thamani ya shilingi bilioni 20.2. Natoa wito kwa wanufaika wote wa mikopo na mafunzo kuzitumia fursa hizo kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa wale waliopatiwa mikopo wajue kwamba wanao wajibu wa kurejesha fedha hizo kwa wakati ili ziweze kuwanufaisha wengine. Serikali hivi sasa imo katika hatua ya kuangalia uwezekano wa kuutunisha mfuko huu pamoja na kuongeza fursa kwa lengo la kupanua wigo wa wanufaika katika wilaya zote za Unguja na Pemba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mindset ambayo amekuja nayo wakala, lakini niseme kwamba mindset kubwa ambayo inanifurahisha mimi kwake yeye ni kutokuridhika na pale ambapo tumefikia, na bado anaendelea na harakati hizi za kutafuta mikopo ya ziada kwa ajili ya kutanua wigo wa kuwezesha wajasiriamali. Tumeelezea hapa kwamba tumeshatoa zaidi ya bilioni 22, tumepata marejesho ya zaidi ya bilioni 7, lakini fedha hizi hazitoshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kuna maombi yasiyopungua zaidi ya bilioni 80. Kwa hiyo lazima tuongeze juhudi ya kuweza kutafuta avenues nyingine pamoja na kupata msaada wa serikali ili kuona kwamba wajasiriamali wetu wote tunaweza kuwakava. Programu yetu hii ni ya miaka 5 ya Inuka, na tumeshafikia ama tumepindukia malengo ambayo tumeyaweka kwa mwaka huu mmoja. Katika kila mwaka tulikuwa tumepanga kwamba tutoe mikopo kwa vikundi ama wajasiriamali 12,000. Sasa hivi tumefikia 19,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani kasi ya wakala jinsi ilivyo. Tutaendelea kutoa mikopo isiyokuwa na riba. Haya ni maoni yako na sisi jukumu letu kuendelea kuyasimamia. Kama ambavyo nimesema hapa wakati tunafanya hii pano kwamba Zanzibar ndio sehemu pekee duniani kote ambapo wajasiriamali wanawezeshwa bila ya kutozwa riba. Hakuna sehemu.
Lengo la Fahari ya Zanzibar ni kuhakikisha tunathamini vile vilivyokuwa vya kwetu. Mheshimiwa, tumekuwa tunapata shida sana, tunasaidia wajasiriamali wanatengeneza vitu vingi, lakini kwenda kuvipeleka kwenye soko ni tatizo. Ni kwa sababu soko letu la Zanzibar havijavithamini vitu vyetu. Nitatoa mfano mmoja tu Mheshimiwa, nafikiria 100% hapa au 90% wanakula boflo, mkate wa boflo. Lakini kwa bahati mbaya sana hutaweza kwenda kwenye hoteli hizi tulizozijenga ukakuta mkate wa boflo unakusubiri pale. Lakini unaweza ukakutana na mikate mingine kama mikate ya Kiufaransa na mingine, lakini mkate huu wa boflo haujaweza kuingia.
Tatizo hatujauthamini na ndio maana inakosa ile soko kupeleka. Lakini sio tu hivyo, hata hivi vitu ambavyo vinatengenezwa na mwani, tumefanya research, tumeona mwani unasaidia sana katika chakula cha kuku, lakini mpaka leo bado mwani haujawasaidia wajasiriamali wafugaji wa kuku, kwa sababu hatujaona value ya mwani katika vyakula vile. Kwa hiyo lengo la kuja na Fahari ya Zanzibar ni kuthamini vile vyetu ili vyetu vikue na hatimaye tutatengeneza soko kubwa. Ndio lengo kuu la Fahari ya Zanzibar.